AM Online TV.
Leo tarehe 27 Juni mwaka 2024 mazungumzo hayo yamehitimishwa hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba ya serikali na kwa pamoja na uongozi wa Jumuiya ya Wafanyabiashara nchini, wameafikiana kusimamia maazimio 15 ambayo ndani yake serikali imetoa maagizo yafuatayo kwa taasisi husika serikalini. Agizo la kwanza, TRA kusitisha mara moja mazoezi yote ya kamata kamata pamoja na kusitisha mazoezi mengine yote ya ufuatiliaji wa risiti za EFD katika maeneo yote nchini hadi mwezi Agosti mwaka 2024. Aidha, pamoja na kusitishwa huko, wafanyabiashara wanahimizwa kuendelea kutoa risiti za mauzo kama kawaida. Agizo la pili, TRA inaagizwa kuweka mfumo mzuri utakaowezesha utoaji wa nyaraka muhimu za manunuzi wakati wa uingizaji wa bidhaa nchini kuanzia Julai 2024. Aidha, utekelezaji wake utawekewa utaratibu mzuri kwa kushirikiana na wadau wote muhimu nchini. Agizo la tatu, serikali inaiagiza Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kuongeza haraka bandari kavu kwa maana ya ICD kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa mizigo kupitia utaratibu wa deconsolidation. Agizo la nne, kutoka serikalini kwenda TRA. TRA imeagizwa kuongeza nguvu kwenye kutoa elimu kwa umma kuhusu masuala yote ya kodi na maboresho ya kodi yanayofanyika ili kuwezesha kuongeza uelewa kwa wafanyabiashara kuhusu masuala yote ya kodi nchini. Aidha, taasisi husika za serikali pamoja na mabaraza ya biashara yashirikishwe kikamilifu katika ngazi zote. Agizo la tano la serikali, TRA pia inaagizwa kubainisha na kusimamia vyema orodha ya bidhaa 8 ambazo zitawekewa bei elekezi kama ilivyo katika bidhaa za magari yaliyotumika. Bidhaa hizo ambazo zimetangazwa ni vitenge, mashati, nguo nyingine, vipodozi, vito vya thamani, nguo za ndani, leso na vesti. Agizo la sita, serikali kwa ujumla itaendelea na zoezi la kuwapanga na kuwawekea mazingira rafiki wafanyabiashara wadogo wadogo ambao hawako kwenye maeneo rasmi ili kurahisisha usimamizi, ufuatiliaji na urasimishaji wao wa biashara. Agizo la saba, katika kipindi cha muda wakati, serikali itaendelea kufanya mapitio ya viwango vya kodi tulivyo navyo kwa sasa ili kuwawezesha wafanyabiashara kulipa kodi kwa amani na haki kulingana na thamani ya biashara zao. Agizo la nane, katika kipindi cha muda mfupi na wakati, serikali itashughulikia changamoto zote za wafanyabiashara zilizowasilishwa serikalini, hususan zile ambazo hazihitaji mabadiliko ya sera au sheria. Agizo la tisa, katika maboresho zaidi, serikali inaiagiza TRA ikamilishe maboresho ya mfumo wa TANSIS ambao utajumuisha moduli ya auto valuation itakayoweka wazi na usawa katika ukokotoaji wa kodi kufikia Januari 2025. Agizo la 10, wataalamu wa TBS na TRA kwa pamoja wanaagizwa kukamilisha marekebisho ya mfumo wa TEHAMA ili mizigo inayoingia nchini kwa njia ya uchangiaji makasha kwa maana ya makontena iweze kugombolewa kwa namba ya usajili ya mlipa kodi kwa maana ya TIN ya mwenye mzigo badala ya TIN ya wakala bila ya kuwa na gharama za ziada kwa mlipa kodi. Aidha, zoezi hili linatarajiwa kukamilika kufikia Julai 2024. Agizo la 11, serikali imeelekeza Wizara ya Fedha kuratibu zoezi la kufanya uchambuzi, tathmini na mapitio ya mfumo mzima wa utozaji na ukusanyaji pamoja na viwango vya ushuru wa huduma kwa maana ya service levy, pamoja na kushauri njia mbadala ya utozaji itakayokuwa rafiki zaidi kwa wafanyabiashara ili kulinda mitaji na ukuaji wa biashara nchini. Agizo la 12, kuhusu wafanyabiashara kutoka nje ya nchi, serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu na mamlaka zingine husika Ziendelee kuimarisha ukaguzi wa vibali vya kazi kwa wageni ili kuhakikisha kuwa wamiliki wa vibali hivyo wanafuata masharti ya vibali wanavyopewa kwa mujibu wa sheria nchini. Hatua kali zichukuliwe dhidi ya wanaokiuka sheria, kanuni, taratibu na masharti ya vibali vya ajira ikiwa ni pamoja na kuwafukuza nchini na waajiri husika kuchukuliwa hatua za kisheria. Agizo la 13, mawaziri wanaohusika na sekta ya biashara wakutane na wafanyabiashara wote nchini kwa ajili ya kusikiliza changamoto za wafanyabiashara pamoja na kupokea maoni yatakayolenga kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara nchini wakati wote. Agizo la 14, wataalamu wa forodha wakutane na jumuiya ya wafanyabiashara nchini mara moja ili kujadiliana kuhusu taratibu za kiforodha hususan uthaminishaji na utoaji wa mizigo. Suala hili likamilike ifikapo tarehe 10 Julai 2024. Mwisho, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu itaendelea kuratibu suala la kutoa mrejesho kwa wafanyabiashara kila robo mwaka kuhusu utekelezaji wa maazimio baina ya wafanyabiashara na serikali kama nilivyoeleza. Kutokana na maazimio haya, ndugu waandishi wa habari, na maagizo ya serikali ambayo nimeyasoma, pande zote mbili zimekubaliana hali ya biashara kote nchini kuendelea kama kawaida ili kuwapa Watanzania huduma wanazostahili bila kuwabugudhi. Kwa maslahi mapana ya nchi yetu, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kuboresha mazingira ya wafanyabiashara wote kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza katika uongozi wake toka aingie madarakani. Nawashukuru sana.
AM Online TV.